Muonekano mpya wa dada Zuhura Othman ambaye ni Mrs Simba la Masimba Dangote. Of course watu wameweza kuchukulia ni muonekano ambao ni kama unatengeneza picha mbaya kwa dada yetu Zuchu, wakiamini kwamba huu ni muonekano wa kitomboi. Sasa hatuwezi tukalaumu sana kwa sababu amekuwa akija na new lifestyle ambayo imekuwa na utofauti kwenye swala zima la mavazi, ila sasa kumekuwa kama na mwendelezo hivi. Zuchu hivi karibuni amekuwa akiposti picha ambazo ni kama amekuwa na kimuonekano fulani hivi wa kupenda nguo za kiume, kama vile ambavyo unavyoona hapo, ndio muonekano ambao Zuchu amekuwa akiukubali hivi sasa. Sasa ukienda kwenye komenti za mashabiki ni kwamba wanaamini kwamba hizo ni dalili za utomboi. Haijalishi kwamba yupo na mume wake Diamond Platnumz na ni mwanamuziki, lakini huaga tunasema kwamba dalili pia huanzaga mapema. Kwa hiyo mashabiki wameanza kumkanya mapema kwamba hiyo staili aliyokuja nayo ya kupendelea kuvaa nguo za kiume ama kuwa na muonekano kama wa kitomboi, basi ni muonekano ambao haumpendezi dada yetu Zuchu. Sasa mimi nisiwe muongeaji sana, ila pia kama nilivyoweza kukufikishia pia habari hii ambayo tayari imeonekana kwamba kwa upande wa mashabiki wa Zuchu hawajapendezewa na muonekano wa Zuchu kuweza kuvaa kitomboi. Sasa kwa upande wako wewe nikupe nafasi ya kuweza kutoa ushauri na maoni. Je, unahisi ni kweli kwa muonekano wa Zuchu haujampendeza wa kitomboi, ama unaona kitu gani mbeleni? Kwa sababu unaweza tukazungumzia kwamba dalili pia huanzaga mapema, na sasa hivi kumekuwa na wimbi kubwa la wanawake kuingia kwenye utomboi na wanaume kuingia kwenye ushoga. Kwa hiyo pale panapostahili kuweza kumpa ushauri mtu basi apewe, na ndio maana pia nakupa uhuru na nafasi ya kuweza kuzungumza muonekano mpya ambao Zuchu amekuwa akiupendelea hivi sasa na kuingia photoshooting na kuweza kuachia pia picha ambazo zimekuwa kidogo na utofauti kwa upande wake, akiamini kwamba ni moja kati ya brand ambayo amekuwa akiitengeneza kwa kupitia muonekano tofauti tofauti. Wewe unazungumza kitu gani? Tukutane kwenye upande wa comment, na hii ni Hatuboy Media, mimi kama kiungo mshambuliaji wa entertainment.